Ya ukombozi ambaye katika yeye.
Vijana wametakiwa kuwa wabunifu katika kujiendeleza na kubuni miradi mbalimbali ya kuwaingizia kipato ambayo itawasaidia katika kuinuka kimaisha na kuachana na utegemezi ambao umekuwa ukiwarudisha nyuma kimaendeleo. Wito huo umetolewa na askofu wa kanisa la Africa Inland Church AICT Diocese ya Geita, Ruben Ng'wala, wakati wa ibada ya kuwekwa wakfu kwa tenti na viti kwenye idara ya vijana wa dayosisi hiyo. Akizungumza juu ya umuhimu wa vijana kuwa wabunifu, Askofu Ng'wala amegusia umuhimu wa kuweka wakfu vitu ambavyo vinaletwa kanisani.
Na tunamshukuru Mungu maana wengine tayari tumekwisha kulitumia likatubariki kwamba ni kifaa ambacho kinafaa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu na kazi ya kuendelea kuleta mapato katika idara hii na kanisa kwa ujumla. Ninapenda kuwashukuru idara ya vijana na vijana wa kanisa, tukianzia na hapa Nyanza, kwa kazi ambazo wametuonyesha wanafanya. Ni kazi zilizo nzuri kabisa, ni kazi ambazo zinawafanya vijana waendelee kuwa wabunifu na wasimamizi waaminifu kwa kazi ya Mungu. Kutoka katika neno la Mungu yanayohusiana na kuweka wakfu vitu ambavyo Mungu anatubariki navyo, kwamba kuweka wakfu vitu ambavyo Mungu anatupatia, hata kama kiwa ni kitu cha kwako binafsi au cha kifamilia, ni jambo ambalo Mungu ameliagiza, ni jambo ambalo maandiko yanasisitiza kwamba ni vizuri mtu wa Mungu unapopata kitu, unaponunua kitu, unapopewa kifaa fulani, unapopata jambo jipya, inapaswa uliweke wakfu mbele za Bwana ili uthibitishe kwamba unamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekubariki. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20, tutaona jinsi ambavyo Mungu amesema, neno la Mungu linasema. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema vizuri kabisa. Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wa 5 inasema, na maakida na waseme na watu na kuambia. Hapa ni neno la Mungu linasema. Musa anaandika maneno haya kuambia wana wa Israeli, maana walikuwa na viongozi wao. Kwa hiyo mstari wa 5 anasema hivi, na maakida na waseme na watu na kuambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu? Aende au arudi, hata kama alikuwa safari ameenda kwenye vita au mahali pengine, arudi ili akafanye hivyo, isije akafa vitani kwa sababu ya kutokutimiza yale ambayo Mungu anahitaji, na baadaye nyumba yake ikawekwa wakfu na watu wengine. Kwa maana hiyo ni kwamba swala la kuweka wakfu vitu ambavyo Mungu anatupatia ni swala la muhimu.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi kwa niaba ya vijana, Agnesi Bolautu ameelezea miradi ambayo wameendelea kuifanya pamoja na baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili.
Ndugu mgeni rasmi, vijana wa Dayosisi ya Geita wameanza kufanya kazi mbalimbali za vikundi na miradi ya ufugaji, kilimo, uuzaji wa maji, ujasiriamali na kadhalika. Kupitia makanisa ya mtaa, Local Church, pastoreti na majimbo, tunamshukuru Mungu wameendelea vizuri. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto, na zifuatazo ni baadhi ya hizo changamoto. Moja, mwitikio mdogo kwa vijana juu ya mambo ya vijana. Mbili, ukosefu wa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za vijana.
Nao vijana akiwemo mlezi wa vijana Dayosisi ya Geita Mchungaji Andrea Shigela wameelezea madhumuni ambayo yamewapelekea kuanzisha miradi hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Skola Charles Njige, ni mhasibu idara ya vijana Dayosisi ya Geita. Tuna dhumuni la kuanzisha miradi hii ya idara ya vijana ni kuwasaidia vijana ili kuweza kujikwamua katika kiuchumi. Kwa mfano, tunakuwa na machangizo mengi, tunakuwa na semina, inakuwa ni changamoto upatikanaji wa fedha. Kuchangishana vijana kila siku imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeona tuanzishe miradi ili tuweze kupata kipato cha kwa ajili ya kuendeshea kazi ya Mungu au injili ya Mungu. Tumekuwa tukisafiri mara nyingi, wakati mwingine tunakosa pesa ya kusafiria tena mpaka tuwachangishe vijana, tukasema hapana. Kwa hiyo tunasema ni bora tuanzishe mradi huu wa tenti ili tuweze kuwa tunakodisha pamoja na viti kwa ajili ya kutusaidia kupata kipato sisi kama vijana idara ya vijana Dayosisi ya Geita.
Majina yangu naitwa Mchungaji Andrea Shigela, ni mchungaji mlezi wa idara ya vijana ngazi ya dayosisi yetu ya Geita, na ningependa kuelezea habari ya madhumuni yetu juu ya kuanzisha miradi katika idara yetu ya vijana. Na kwa mwanzo huu tumeanza na mradi wa matenti pamoja na viti na meza zake, na lengo hasa la miradi hii ni kuhakikisha tunamhudumia kijana kiroho, kimwili, kiakili na hata kiuchumi pia. Na katika nafasi hiyo sisi kama idara tunaona tujipambanue kwa kuanza na miradi hii ambayo sasa kadri tutakavyokuwa tukiendelea, Mungu kutujalia kutupa neema ya kipato, tutaweza kumfikia huyu kijana sasa kuanzia ngazi ya chini kabisa, kijana mmoja mmoja, ngazi ya familia, ngazi ya kanisa, ngazi ya taifa. Na tutakapomfikia huyu kijana tutamsaidia sasa kujitambua kiroho, kimwili na hata kiakili na kiuchumi pia, ili hawa vijana, kwa sababu ni kundi kubwa linalotegemewa na taifa, wasiendelee kuwa mzigo kwa taifa. Na ndio lengo hasa la kuanzisha miradi hii, ili iweze kuwasaidia vijana kuwafikia na kuwahudumia.